Sasa vile mmefanya hivi vitu zote hivi, nyumba yetu tunashua lini?
Naam. Nyumba yenyu kuanzia next week mnarudi kwenyu, mnakaa kwa nyumba yenu.
Hiyo kesi itatatuliwa toto. Angalia, twendeni sote tutatue hiyo kesi.
Sawa mama? Msikuwe na wasiwasi, sawa eh?
Nyi mafundi kazi iendelee.
Mko na mimi, lazima niwasaidie nihakikishe mko sawa.
Sasa sisi tunakosa gani boss? Hadi utuambie sisi
Twendeni.
Nyi hamuna kosa.
tumetoka.
Kesi ikitatuliwa mtaendelea na mjengo wenu.
Tutaendelea tu na kazi.
Pesa yetu tunapata ama wewe?
Hatujalipwa bado pesa yetu tunapata. Pesa yenyu mtadili na bosi wenyu baadaye.
Wewe mbona tukuelewi sasa vipi?
Twendeni.
Si ngoja, si tumekopa tuhesabu.
Twende tutatatua hii kesi.
Kijana, sikiza kijana. Wewe umesema
Huyu kesi yake ile siku tutatatua, tutajua nani ndio mshukiwa kati ya huyu ama ndugu yake.
huyo Bakari ni nani? Bakari ni ndugu yako, si ndio?
Huyu ndo atatuelekeza kwa Bakari, haina shida.
Na unajua mahali anaishi Bakari?
Twende uandike report police station.
Haya, twende zetu. Twende mama.
Ila bwana kuoneana bwana, watu tuko kwenye kazi zetu.
Hai, masaa amesonga kweli. Hello. Vipi Haji? Salama salama. Ah, hata usijali, kuna mahali nilikuwa nimeenda kidogo, lakini kila kitu shwari. Sasa fanya hivi. Ah, si wako salama, wako sawa, watoto wako sawa. Fanya hivi. Wajua kuna mahesabu najaribu kupiga lakini hayaingiliani. Zile kokoto tulisema ni lori kama ngapi hivi? Mbili zitatosha. Alafu kuna kokoto, alafu kuna zile, usiwe na wasiwasi, unajua yule jamaa. Una wasiwasi gani Haji? Sawa, najua una muda since uanze mambo ya ujenzi, lakini mimi yule nakwambia aliyeniuzia hiyo jumba ni mdogo wa rafiki yangu marehemu. Haezi nifanyia kitu yoyote. Hawezi, na kuhakikishia hawezi. Hai, usiwe na wasiwasi yoyote Haji. Fanya hivi, nataka kujua kokoto ni ngapi? Na zile roof pia nilisema mzitoe, nataka zile za kala. Usikuwe na wasiwasi mambo ya ndani, kule nje tukishamaliza yote ikarudi kama mpya, alafu tutaingia ndani. Sasa pale ndani nitakwambia nataka changes gani, sababu hata ile bedroom yangu ni ndogo, naweza taka ile store ishikanishwe. Sawa sawa. Usiwe na wasiwasi wewe. Nipatie tu quotation unitext kwa WhatsApp, alafu na balance yenye nilikuwa nayo na unishikanishe na yule jamaa. Nitalipa kila kitu. Sasa hivi nailipa. Haya. Ah, asante. Sawa Haji, usiwe na wasiwasi. Waambie fundi wako ile balance yao nawalipa jioni. Haya. Haya kaya. Mbona Haji ananiwaza hivyo lakini? Hello. Bakari. Tusikuwe na wasiwasi. Si ati mimi ni mkali. Kuna mtu alikuwa amenikasirisha kidogo lakini vipi wasemaje? Wajua sikukunyamazia. Wajua si nilikuwa nimebaki na ni 800,000 ama ni milioni? 1,000,000. Sasa fanya hivi. Njoo hapa kwangu, si unajua pale Amani Estate? Ni karibu tu na ofisi yangu.
Amani Estate. Ukifika nipigie simu, wale maaskari huwa wako na shida saa zingine, lakini nitakudirect mpaka kwa nyumba yangu. Niko na check hapa, nataka unisainie. Mbona unafurahi sana? Si ilikuwa ni kitu na expect. Aya, njoo unisainie hiyo check alafu itamachua baada ya 3 days. Kila kitu tayari. Haina neno. Ah, uko karibu? Njoo basi. Ah, njoo. Nawapigia simu utapita tu express, hata hawatakuuliza kitu. Haya. Sawa sawa. Anyways, lakini mbona hizi mahesabu haziingiliani? Ah, kuna mtu yabisha. Remi!
Yes, ma'am.
Oh! Nasikia ni kama kuna mtu yabisha pale nje. Nataka uende umfungulie mlango.
Sawa.
Haya.
Mambo? Mama yuko ndani? Sawa. We, ndio pesa. Na umekuwa mkubwa toto.
Hello. Ah, haina neno. Wekeni tu hizo makokoto hapo.
Ah, Madam Lisa.
Ile Bakari, karibu. Keti. Wekeni hizo makokoto tu pale. Usikuwe na wasiwasi Haji. Zile kokoto hata zikinyesha siku moja haina neno. Haya. Naja hapo jioni. Haina shida. Haya. Sawa sawa, nitawapatia hiyo advance yenu. Ngoja kidogo nimalizane na mgeni. Haya. Karibu Bakari.
Sasa madam, ulikuwa unanifokea kweli madam. Shida kwani shida ilikuwa ni nini?
Mbona mwenyewe waona tu ni shida? Mbona usifikirie kwamba niko nataka kukumalizia balance yako?
Si after hapo si ushabadilika alafu ukasema basi njoo uchukue.
Si wajua mimi si mtu wa madeni. Una wasiwasi gani?
Sina wasiwasi madam.
Sasa Bakari, kuna stakabadhi kadhaa nilikuwa nataka kuput to your attention. Bakari mdogo wangu,
Kuna nini?
una uhakika stakabadhi ulionipa pale ni za halali?
Stakabadhi zilikuwa za halali Lisa. Zilikuwa za halali kabisa zile stakabadhi.
Una uhakika gani?
Mimi niko na uhakika kwa sababu zile ndo original.
Sawa, original vile ulivyosema. Nipigie lawyer wangu pamoja na mashahidi kama watatu, including wale ulionipa, waje hapa saizi vile tunavyozungumza, before nikuhandie over cheki yangu usaini.
Sasa Lisa mambo ya hao watu wao wote.
Bakari, nisikize kwa makini tafadhali, na usijaribu kuniraisia voice yako, nisikize.
Sasa Lisa sasa
Mimi hii biashara nimefanya kwa muda mrefu, wanisikia?
nakusikia.
Na mimi hakuna siku yeyote mtu, sijui kama wanijua vizuri. Usifikiri kwamba kumjua dadako ni kwamba inamaanisha kwamba mimi na wewe tuko cool. Kuwa hey, Mungu wangu, kaa ukijua mimi ni mtu mbaya.
Madam.
Nikiamua kuwa mbaya, mimi ni mtu mbaya. Kama documents zako in any case zitakuwa fake. Umeoa?
Mimi sijaoa.
Una mtoto?
Mimi sina mtoto, nimeachiwa watoto ni walee. Lakini sasa
Sasa sikiza, usijaribu kunipatia hizo huruma zako. Mimi when it comes to biashara sina huruma hata kidogo. Wanisikia? In case by any chance Bakari ulikuwa unajaribu kunitapeli, sikiza nikwambie kwa taarifa yako, ile siku kaniacha pale kwa ile jumba ambayo nilikuwa nataka kutoa Sheets zote nizirenovate before unipeleke kule kwa ile shamba ya pale mtoni. Nilipatana na jamaa fulani. Ule jamaa alikuwa ananiuliza maswali ambayo siyaelewi.
Jamaa gani tena huyu?
Anasema najua kina Mariam na najua marehemu. Sikiza. Kama by any chance wajaribu kunitapeli Bakari, umegongea pabaya. Mimi si mtu mzuri. Na kuonyesha uzuri sababu ya marehemu dada yako. Lakini kama hivi leo wataka kunitapeli mimi, Bakari, mimi naweza kukupoteza.
Sasa umefika kwa kunipoteza. Sasa unanipotezea nini mimi? Nilikupa karatasi ambazo nilikupa karatasi ambazo ziko sahihi.
Bakari, mimi si mtu mzuri. Nataka unisikize.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, nakusikiza.
Mimi si mtu mzuri. Kama kidogo uwafikiria, unaweza nitapeli by any chance na hizi documentations zako fake. Bakari, utanipata.
Sasa madam.
Sababu mimi nakuhakikishia kuna vile hizi stakabadhi tumezipitia na watu wawili. Kwa yale macho ya nje tunayaona yako sawa. Wacha sasa yule lawyer tutolee ile ya ndani.
Lakini madam, si mimi umenitia pesa. Mbona sasa unanigeuka tena? Mbona unanigeuka tena madam?
Ngoja kidogo, shida zako bado hazijaisha. Ile siku nitagundua kwamba umenitapeli, ndio utajua shida zako zinaanzia wapi.
Ah, lakini mimi niamini. Mimi niamini Lisa.
Mbona nikuamini? Mara ya kwanza nilikuamini kwa yale ya dada yako marehemu, nikasema ah, yule alikuwa marehemu rafiki yangu na huyu ni mdogo wake. Lakini apart from that, what can you give me?
Hey.
What can you give me?
We, sasa Lisa, huyo mtu ambaye alikuja akakukoroga akili yako wewe ni nani? Kwa sababu mimi sina ndugu mwingine, mimi ndugu yangu ni Alf peke yake. Sasa huyo ambaye alikuja mimi sijui ni nani.
Sikiza, hata huyo unayemtaja Humphrey simjui mimi, wala hata sitaki kumjua. Bakari, sikiza, mimi sijakuja hapa kukuhurumia wala marehemu dada yako. Kaa ukijua si yeye peke yake mwenye alikuwa marehemu, unanielewa? Hata huyo marehemu dada yako, when it comes to my business, sitaki kujua. Kufa nao dadako, unanielewa?
Sasa
Lakini usijaribu kuingilia biashara yangu. Wajua nilitoka wapi na hii biashara Bakari? Wanijua, lakini jaribu kunitapeli Bakari, utajua mimi ni nani.
sawa sawa.
Na kuhakikishia
Sasa Lisa. Ngoja sasa mimi, wajua mimi nakosa kukuelewa. Wajua hizo karatasi mimi najua ni original. Hizi karatasi ni original.
na kubembeleza sana, lakini hunioni. Bakari, mimi si mtu mzuri, niangalie vizuri, mimi si mtu mzuri.
Mimi nakujua.
Una habari kuwa leo hii saa hizi vile tunavyozungumza hivi, mimi na wewe, nikitaka usipite kwa ile gate, unajua unaweza kosa kupita.
Sasa madam, sasa mbona amekuwa amefikia hapo madam? Sasa mbona amefikia hapo madam?
Sijamaliza. Wajua nikitaka ulete documents zote hapa, nihakikishe kila kitu pamoja na lawyer wangu, nipate umenitapeli milioni 5 ni nini kwangu?
Madam.
Nitakumaliza na hapa hapa Bakari, nitakuswitch kama waona ile kinyesi unapeleka chooni, nitakuswitch hivyo. Usijaribu kunichezea Bakari.
Sasa madam ishafika kwenye choo.
Mimi nimetafuta pesa yangu tokea marehemu bwanangu afe, nimetafuta pesa kwa shida.
Ah.
Wewe wajua nimelala na wanaume wangapi ndio wanipatie mali? Wajua nimefanya vitu vingapi?
Sasa madam.
Bakari, nakuhakikishia usijaribu kunichezea.
Ni sawa, ni sawa. Mimi sikuchezee madam. Sasa mbona sasa umenipandishia mori?
Na kwa taarifa yako hutoki kwa hii nyumba. Shika hizi stakabadhi zako, nenda zako kule uangalie wale wajomba wako, wala sijui unawaita vipi. Unasikia? Usijaribu kunitapeli. Unajua nimepoteza wangapi?
Sasa Lisa, kwani hayo ndio maneno?
Sikiza, usijaribu kunijaribu. Unanielewa? Mimi nimepoteza wengi na hii biashara sijaanza leo. Unajaribu kunitapeli mimi ambaye nakusaidia. Wajua mimi nanunua 100,000 shamba kwa watu nyumba nzima, lakini nakuhurumia.
Sasa Lisa, sasa ni nani huyo Lisa?
Bakari, wanichukulia vipi?
Sasa Lisa ni nani? Ah, sawa, sawa.
Unanichukulia vipi? Lakini niondoka kwa nyumba yangu, toka. Nakupatia 24 hours. Bakari, usiponiletea results for 24 hours utajua mimi ni nani. Wanijua, lakini wajua mimi nafanya nini kupata hela zangu?
Sawa. Sawa Lisa.
Wajua nafanya nini kupata hela zangu?
Ni sawa.
Wewe vipi?
Ni sawa Lisa, ni sawa.
Tokea mume wangu akufe, unajua nimefanya mangapi?
Ni sawa Lisa.
Nimefika wapi hapa? Mwanaume kama wewe hata nitatiza. Unasikia?
Ni.
Marehemu mume wangu anitatiza, tena wewe pia unitatize. Ni nini unanionyesha?
Ni sawa. Ni sawa Lisa.
Jaribu 24 hours Bakari. Bakari, nakupa 24 hours, nijaribu uone.
Ni sawa Lisa.
Vipi wewe?
Nitafanya kazi.
Niondoke.
Huyu mwanaume ai, huyu mwanaume takuja kumpoteza. Mwanadamu unaweza msaidia vipi? Lakini utasaidia mwanadamu vipi? Na muamini sababu ya marehemu dadake yuanionyesha hivi. Hey, mwache.
Hey, yani huyu mwanangu afiki kabisa yani. Ameniambia masaa yake atafika.
Sasa mwanangu, sasa nini twaletana mazingira machafu huku wewe?
Mwanangu tulia.
Wewe bosi wako yupi?
Tulia, anafika sasa hivi mwanangu.
Ah, bosi wako wa kike wa kiume, mbona sielewi?
Ni wa kiume mwanangu anakuja. So tulie, mimi ndo nimekuleta.
Ah, mambo kuzenguana bana. Mazingira gani sasa nileta huku?
Lakini sielewa.
Hata naelewa nini?
Sikia sasa.
Anyambie.
Ni hivi akifika tu bosi.
Sasa afika basi tangu kitambo sielewi, tulie nini?
Tulia, anakuja, tulia, anakuja.
Mazingira nileta machafu mwanangu, basi mpigie simu basi.
Wewe si wewe mwenyewe unaona mazingira japokuwa ni machafu lakini simu yangu ina vocha mwanangu.
Haina vocha nini mwanangu, usimtumie hata please call me mwanangu, sasa niletaje mazingira machafu huku babu wewe.
Sasa sijui kama bosi mwenyewe ako na simu.
Ah, sasa mambo gani? Bosi afiki kutoka kitambo na ngoja mimi bosi wa aina vipi? Basi mwanangu mpigie.
Acha nimwangalie hapa, sijui bosi mwenyewe kama kuna simu.
Ah, pigie basi mwanangu, ama mimi nijichukue. Kazi yenyewe mwatuletana letana makazi, cheki kwenye mazingira machafu mfumo analeta.
Oa.
Hata ndio bosi mwanangu.
Vipi jamaa?
Ah,
Shwari shwari.
Sana sana.
Freshi.
huyu ndo bosi wako huyo.
Wewe, huyu ndo bosi mwanangu.
Niambie, uko poa?
Fresh kabisa jamaa.
Fuli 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 kwa sawa.
Sisi tuko poa.
Kama nilivyokuambia je.
Nishamuelezea
Mimi nimeelezewa mwanangu, wewe ndo bosi ama?
Sasa hapa kuna sasa mwanangu si ameshakwambia.
Amenieleza kila kitu huyo.
Sasa wacheni niwape nini information kuhusu hiyo deal. Unaona? Jamaa sije mwanangu, si unajua tena ule mchongo ule pale kwenye ile goto ulikuwa unajenga nyumba.
kama kawaida mwanangu.
Sasa kuna kijimtu mwanangu kishaanza kujileta leta, yani kinaleta usenge usenge.
Cheki we bosi, mambo mengi mimi sihataki. Kama kazi waleta leta kazi mwangu mimi nikapige finishing mambo yaishe. Hizi stories nyingi hapa sizitaki kuzisikia.
Ama vipi?
Hajiamini huyu bosi.
Anajiamini.
Hajiamini huyu.
Sasa cheki, oa mwanangu, mimi nataka mkamteke nyara. Nataka mkamteke nyara.
Kwanza cheki bosi wangu.
Fuli.
Huko naenda na kifama nda mkono mkavu. Mimi cheki kokote, mimi najiamini kokote kambi, mimi sielewi lugha.
Mimi naaminia wahuni siku zote nyinyi mwachafu jamaa.
Ah, sio.
Sasa cheki, oa mwanangu, hii deal mwanangu, je, mimi nataka muicheze vizuri, sawa?
Kama kawa, si unanielewa kamanda?
Mimi kama nikushebedua mnashebedua kisawa sawa jamaa.
Noma haina noma.
Shasema.
Wewe jamaa nataka umteke nyara mwanangu.
Shasema.
Fuli.
Sasa jamaa leo ni kufinish kumalo.
Kama kawa ushasema haipingwi hiyo,
Kama kawaida bosi.
Mimi
konkoda.
Umesema.
yani cheki, mimi mwanangu sitaki muni let down jamaa.
Sawa.
Cheki, hapa mambo mengi hakuna bana. Sawa, fanyaje? Kama kazi twendeni tukapiga kazi, mambo mengine baadaye.
Ama vipi?
Ishwari.
Je, mwanangu sure bet, mimi nitawalipa vizuri jamaa.
Niaminie, niaminie, niaminie.
Nitawalipa yani cheki kuhusu malipo yani msiwaze.
Ah, usipinge.
Mnataka ngapi ngapi jamaa? Mshingapi ngapi niwape jamaa? Ni ongeeni kabisa jamaa.
Ongea.
Sasa mimi penye ni mgeni. Sasa mimi kivyangu mimi cheki, mimi sina tamaa bosi wangu.
Wataka ngapi?
Mimi cheki, mimi toka nipatia milioni 1 na kushukuru.
Nitakuongezea pili. Ikuwe milioni mbili mbili ama vipi je?
Asante sana, asante sana.
Fuli.
Kwanza wewe cheki.
Nakuaminia.
Usiwaze, yani mimi nitakufanyia mambo makubwa.
Ha, nakuaminia.
Sasa bila kupoteza wakati jamaa.
Poa poa.
Sasa jamaa, mimi nataka mnifanyie hilo jambo, sawa?
Kama kawa.
Barida.
Wajua ile nyumba ishasimama kwa sababu ya zile details. Zile nini? Mkiniletea hizo mambo yote yatakuwa shwari, sawa?
Sawa, haina shida hiyo.
Haina shida, haipingwi bosi, haipingwi.
Sasa cheki, mimi nataka mkamteke nyara sahi sahi jamaa.
Ah, poa poa.
Sawa.
Vishoka kwa wingi, mimi nawaaminia maji.
Fuli ushasema.
Sawa
Poa basi.
Oa mwanangu basi cheki, msinilete down jamaa.
Haina shida, ipingwi hiyo.
Barida mwanangu, haipingwi.
Fuli mwanangu.
Sawa bosi.
Shwari.
Poa poa.
Barida.
Hebu je, njoo kidogo, njoo kidogo.
Oh, semaje?
Njoo kidogo. Ah, mwana kidogo.
Ah, sawa.
Oa mwanangu cheki. Hakikisha unaimaliza hii deal, sawa?
Sawa. Na wakati.
Shwari.
Hapo.
Oa mwanangu we.
Baridi basi.
Oa
Tutapatana.
Haipingwi hiyo.
mwanangu. Tupatane hicho kwenye hiyo nyumba hiyo hapo juu.
Haipingwi hiyo.
Haipingwi.
Kama ibada.
Shwari jamaa.
Lakini Karo, mimi nakuhakikishia yule mimi sitaambia marehemu dadake kwanza mwanzo ni mtu ataki kujua. Sina uhusiano na yule. Hey, kumbe uliona message yangu?
Vipi? Nimekuja hapa muda mrefu kweli, yani nimekaa hapa.
Huyu ndio ulikuwa unampigia? Ah, huyu ndio ule fundi wangu, unakumbuka? Huwa kuna wale vijana wangu.
Sasa umeniambia sijui mjengo nini, ndio maana mimi nikawa nakuja pole
Ah, sasa
Na mbona
pole.
nilikuwa na
umeacha hivi for long by the way?
sasa ndio maana nilikuwa nampigia huyu. Ni Bakari alikuwa ananikasirisha.
Eh. Mhm.
Nataka hii jengo lote litolewe hii ipakwe rangi tofauti.
Nakuona fanya kazi yako.
Sababu si unaona imebambuka bambuka.
Ipakwe rangi kama ona ona.
Angalia dirisha.
Unaona ile nyumba iko pale Westcon?
Eh.
Ipakwe Purple white, purple white.
Exactly.
Sankulize.
Ibadilishe.
Hii ndo ni ya kwako pia.
Hata hii tunaona madirisha hii yote ya wapangaji wananisumbua.
Sasa mbona nakuja kupiga scraper nini
Sasa hiyo ni kazi yako.
Utanipiga mahesabu yote
au vipi?
Fanya hivi, enda fanya quotation ulete.
tisa. Nilikuwa by the way ni assistant wangu
I'll deal with her.
Au vipi?
ule nilikuwa nimemtuma
Sasa alafu unakumbuka kule kuhusu ile ambayo tulioshishwa kule, alafu tukaambiwa wale mafundi wangu wale kuhusu ile pesa vipi?
ile jengo ya Kisirani. Sasa fundi wako mbona anapeleka mbio na bado hata jengo yenyewe
Hiyo pesa mwambie next week. Cheki jamachua. Ikimachua tu mimi nitalipa. Maana I'm the one paying. Unasikia?
Shida sasa hawaelewi.
Basi nitaongea nao.
fanya ama fanya hivi. Unajua ile siku vile ulikuwa hauko, walikuwa wameanza kutatizika wakiona kwamba ile jengo lilisimamishwa na polisi.
Nitaongea nao.
Kwa pesa hazitakuwa na ukaona
So wanaweza nikimbia. Sasa fanya hivi, nitakutumania 40,000
Mtumanie.
tuma tu hata hiyo fresh.
40,000 uwalipe, uwatulize. Wao usiwaambie kitu kwamba jengo limesimamishwa, lakini mimi nadili na wale polisi. Lakini wakumbuka ule Bakari, sijui kama ulimuona ule jamaa mwenye aliniusia pale, kama ananichenga.
Ah, yule sijam.
Lakini fanya hivi, wacha
Yule
Ongo, ngoja, wewe fanya hivi.
tuachie.
Nitumie hizo pesa, sawa? Ukishatuma hizo pesa, ile kwa danganya afu ndo walete hapa.
Natuma
haina neno.
Ushanipata?
Sasa ukishawaleta hapa nitalipa bado ile kidogo amefanya kule, uwalipe, alafu waanze hapa.
Hapa.
By the time wamalize hapa, mi nitakuwa nimemalizana na kudili na ile mambo ya serikali kwamba ile jengo limesimamishwa. Lakini fanya hivi, usiwaambie kitu kwanza. Mi najua mambo ya mafundi.
Sawa, acha basi mimi niwaache, mimi kwa naenda hapo kidogo, kuna jamaa nenda kumcheki.
Nataka nione kazi yako, niko na kazi nitakupa.
Kesho.
Kazi. Sawa basi kesho boss. Mi
Inshallah.
Haya.
inshallah
Haya.
Haya haya.
tutawasiliana.
Sasa Karo, mimi ule Bakari simuoni mtu mzuri. Hivi sasa ndo nimefunguka masikio.
Yule nilikuwa nikikuambia unaona kama mimi nakudanganya, sio?
Yule mtu si mzuri. Ai, wajua mimi nilikuwa namhurumia sababu ya ndugu yake. Unasikia?
Fadhili mfadhili buzi. Nishakwambia.
Sasa saizi nimefunguka macho.
Yaani fanya hivi, mwachie kazi yake. Asije akasema oh, mimi nataka kuona hii kazi, maana pia na kazi kwa nyumba.
Yule Haji namwamini, yule ni fundi wangu amenijengea nyumba zangu zote.
Unamwamini? Acha nikuachie. Kama unasema hivyo ni sawa.
Kwa hivyo umesema kama ile ya Vesco ipakwe side moja hivi, side moja ingine, kama modern house, si ndio?
Kama ile pia. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Sawa sawa basi. Wacha niangalie mambo mengine.
Sawa. Haya. Kuna time ya kuwaste hapa.
Anijui yule.
Hey! Penya na yeye meno leo basi.
Mwache.
Penya na yeye meno leo.
Hashiki.
Nilikwambiaje?
Hashiki simu zangu.
Nilikwambiaje?
Karo, mimi nitampoteza ule mtu. Nitampoteza. Hey, Bakari anijui.
Usimpoteze. Mwenyewe sijui akaa vipi vipi, mimi simwamini kabisa.
Huyo astaende.
Simwamini kabisa mimi. Piga tena, hebu piga tena. Piga tena. Piga tena, piga tena, piga tena. Piga tena.
Hashiki.
Madam.
Bakari, mbona ushiki simu zangu?
Ha? Madam,
Usini madam mimi.
naomba unisamehe madam.
Nikusamehe nini?
Nisamehe kwa sababu angalia simu yako ilikuwa haina vocha.
Ile siku nilikuwa nakupatia hela, ulikuwa unajua nafaa kukusamehea? Mbona unanipeleka?
Ngoja, ngoja. Mimi nilikwambia nini kuhusu huyu? Nilikwambia nini?
Karo, sikiza, kama si marehemu dadake huyu, mimi angejua mimi ni nani. Mwenyewe wajua. Waniona mimi ni mpole, si ndio?
Malizane naye, kwani wambembeleza?
Waniona mimi ni mpole.
Malizana naye, wambembelezea nini?
Madam Lisa, naomba tu, naomba tu.
Huyu ni jamba, huyu anakudanganya. Hakuna cha Madam Lisa hapa.
Mimi angalia, mimi sasa tayari mimi niko kwenye hizo harakati za kutafuta,
Harakati za kufuata nini?
Kila siku basi.
Nilipokuwa nakupa pesa uliniambia uko na stakabadhi zote. Mbona sasa hizi wananiambia mambo ya kutafuta nikupatie muda nini?
bado natafuta hizo stakabadhi.
Bakari, unanijua kweli?
Zitatafutwa mpaka dunia iishe, kitafutwa wewe nakwambia.
Bado nazitafuta.
Zitatafutwa, twakujua
Angalia, angalia, angalia. I swear, I swear, I swear to my God. Yaani mimi ninazitafuta. Kusema ule kweli.
Anatafuta nini basi?
Mimi ni
Bakari.
Anatafuta nini? Mwaka mzima
Yaani hivi hauna hata haya, watoka kule wanikujia mkono mtupu. Bakari.
ulikuwa kujafanya nini?
Let me promise you, madam. Tomorrow,
Bakari.
Kwanza hata
usiniue madam.
Bakari.
Usiniue madam.
Bakari, pesa zangu.
ungemtoa hii kabisa, ungemtoa hii kabisa.
Unanijua Bakari?
Madam,
Hakujui huyu,
Bakari, unanijua kweli?
madam, madam.
hakujui, hakujui.
Nisikize, nisikize madam, nisikize mimi.
Muone.
Karo, piga ile simu.
Muangalie huyu.
Huyu arudi nyumbani, piga ile simu.
Ngoja.
Na angalie madam, madam naomba tu.
Hakuna kitu naniomba.
Ngoja.
Unipe last chance, nipe last chance.
Bakari, last chance gani?
Ona.
Nimekupatia milioni 5.
Ngoja, ngoja, ngoja. Before nipige simu.
Nikupe last chance gani?
Mwisho wako ni lini?
Mimi simpatie muda yote Karo.
Madam, madam mimi nakuahidi.
Kesho.
Mimi nakuahidi.
Kesho.
Leo hizo lazima hizo nini zitapatikana. Yaani niamini stakabadhi zitapatikana.
Unajua kesho bado 12 hours. Una habari?
Tunakupea mpaka kesho, hatuna time ya jioni, sawa? Mpaka kesho. Hatuna time ya jioni.
Utazipata madam.
Haya.
Utazipata, yani hata usiwaze madam.
Sawa sawa, hakuna shida.
Watu wangu wako tayari?
Wako tayari wale, ni simu tu. Utajua ujui, nakwambia.
Madam, nakuahidi mimi,
Utajua ujui. Wewe
Acha
nakuahidi mimi lazima
umekuwa too soft, umekuwa too soft bwana.
nikwambie. Acha nikwambie. Mimi nimekuwa tu soft Karua nijua. Mimi ni vile marehemu dadake alikuwa rafiki yangu.
Haina neno basi.
Wadhani mimi naja na huyu Bakari unijui wewe.
Haya. Haina neno. Kesho, kesho Bakari.
Bakari.
Kesho ni mwisho. Utajua ujui.
mimi hata haitafika kesho. Mimi leo lazima nitazipata hizo
Haya sawa.
12 hours.
Haina shida.
karatasi nitawaletea.
Mwache, mwache, achana naye.
12 hours. Karo, after 12 hours nichukulie watu wangu.
Wachana naye. Ni simu tu.
Lakini madam, naomba tu usinitafutie
Sitaki kusikia maneno yako.
Unaombwa nini kama
Sitaki.
watu wauni waniue madam.
unaombwa nini kama umesema unaleta makaratasi?
Karo, twende zetu.
We.
Sasa kishaumana. Da! Tafanyaje sasa? Wa.
Oh.
Je!
Bado uko hapa?
Mshampata?
Wasikia? Nimejua pale anaishi, wewe tulia.
Itabidi muharakishe wanangu. Mimi cheki, mimi nataka nimalize hii kitu bana.
Tulia baba, tulia. By jioni kila kitu itakuwa sawa. By jioni kila kitu itakuwa sawa.
Itakuwa sawa?
Tulia.
Mimi nakuaminia je. Ndio maana nikakupa hii kazi.
Fundi. Angalia, afuende nyumbani huko kukaa njiani huko.
Wajua mwanangu nishatibuliwa, nishatibuliwa ile kinyama mwanangu.
Itajulikana baba. Hesabu itajulikana, nenda nyumbani huko.
Cheki wa mwanangu usiwaze basi. Pamoja mwanangu.
Poa, nenda nyumbani huko.
Sasa ni mwanangu ni gani?